I have a dream.
Tangu akiwa mchanga, ndoto yake Obama ilikuwa kuchaguliwa rais wa Marekani. Alipofikisha umri wa miaka 8 akiwa Jakarta, darasa la tatu, alimwambia mwalimu wake Siri Muttings
I have a dream.
akikomaa atakuwa rais wa Marekani, na miaka 40 baadaye.
Yes, we can. Thank you. God bless you. And may God bless the United States of America.
Lakini alipotangaza nia yake ya kuwania urais mara ya kwanza, ilikuwa tu ni kama ndoto au mzaha, na wengine wamekuwa wakitilia shauku.
I stand before you today to announce my candidacy for President of the United States of America.
Hata aliyekuwa rais wa Marekani Bill Clinton alitaja nia yake kama hekaya za Abunuwasi.
So shame on you, Barack Obama. It is time you ran a campaign consistent with your messages in public.
Na isitoshe, Barack Obama mwenyewe amekuwa mtu wa kujidunisha katika baadhi ya matamshi yake.
4 years ago, I stood before you and told you my story of the brief union between a young man from Kenya and a young woman from Kansas who weren't well off or well known, but shared a belief that in America their son could achieve whatever he put his mind to.
Mara kwa mara ilikuwa ni kana kwamba alitilia shauku ndoto yake.
I will never forget who this victory truly belongs to. It belongs to you. It belongs to you. I was never the likeliest candidate for this office.
Hata katika kampeni zake hamna chochote kilichoonekana kumtisha. Wengi walidhani rangi ya ngozi yake itamsababishia ubaguzi.
He really thinks that Bush or McCain have a real answer for the challenges we face. So what they're going to try to do is make you scared of me. He's not patriotic enough. He's got a funny name. He doesn't look like all those other presidents on those dollar bills.
I think he is a transformational figure. He is a new generation coming into the world, onto the world stage, onto the American stage.
Kabla hata ya kujitosa katika ulingo wa kisiasa, alionekana kuonyesha aliyolenga kupitia kwa baadhi ya vitabu vyake, na azma ya Martin Luther King ikaonekana kumpa ari zaidi.
I have a dream that one day this nation will rise up and live out the true meaning of its creed. We hold these truths to be self-evident, that all men are created equal.
Bila shaka hakuna majuto kwa ndoto ya mvulana wa miaka 8 mwenye asilia ya Kiafrika. Amekiuka dhana na kuvunja utamaduni wa Marekani kwamba uongozi ni wa wachache wanaostahili na kuvunja historia kote ulimwenguni. Purity Mwambia, KTN Leo.